Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Game ya Bongofleva imezidi kuchangamka kwa siku za hivi karibuni. Tumeshuhudia wasanii wengi wakiachia ngoma mpya, huku wengine wakitangaza kuachia ngoma na bado tunaendelea kuzisubiria. Tumeshapokea ngoma ya Zuchu, lakini pia Alikiba ameachia double release hivi karibuni. Yaani hapa naizungumzia Tile na Asali, lakini Harmonize naye pia ametubless bwana na amapiano moja kali sana yao. Sasa Diamond Platnumz naye bwana ameona mambo yasiwe mengi, asionekane yeye yupo kimya sana baada ya ule uvumi wa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu picha zake zilikuwa zikitembea akionekana akiwa studio na location ni huko Marekani ndo ambayo ilikuwa inasoma. So wengi walikuwa wakihisi kwamba Diamond anakuja na bonge moja la korabo na msanii wa Marekani, lakini mambo yamekuwa tofauti bwana. Diamond ameamua kutu surprise na amekuja na kolabo moja kubwa sana na msanii wa kutoka India. Bwana, sasa unataka kujua msanii huyo ni nani? Na ngoma hiyo itakuwa ya mahadhi gani? Hebu tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza, lakini usisahau kusubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story zote za burudani. Okay, ngoma inaitwa Jugni na ngoma ni ya Diljit Dosanjh ambaye huyu jamaa yeye ni mzaliwa wa kutoka huko India. Amemshirikisha Diamond Platnumz. Yao bana, imekuwa nadhani hii inaweza kuwa ni kolabo ya kwanza ya msanii wa Tanzania kufanya na msanii wa kutoka huko India. So unaweza ukaona namna ambavyo Diamond amekuwa akipenya na kutafuta mashabiki kutoka kila kona ya dunia. Huyu Diljit Dosanjh ni msanii mkubwa sana kutoka huko India ambaye jamaa anajihusisha na uigizaji, yani movie za Kihindi, lakini pia jamaa ni mtangazaji wa television na pia ni producer huyu wa tamthilia, lakini pia ni msanii wa uimbaji, yani ni mwanamuziki wa India. Ana movie nyingi sana ikiwa ni pamoja na movie inayokwenda kwa jina la Jatt and Juliet, lakini kuna Punjab ya mwaka 1984, kuna Sajjan Singh Rangroot lakini pia kuna Hansla Rak na movie zingine kibao. Jamaa amezaliwa mwaka 1984 huko India. Lakini pia hii si kolabo ya kwanza ya huyu msanii wa kutoka India kufanya na wasanii wa mataifa mengine. Ashafanya kolabo na wasanii wengi sana ikiwemo kutoka huko Marekani pamoja na nchi nyingine tofauti tofauti pamoja na Canada na kadhalika. Na YouTube channel yake bwana ni kubwa, ina subscribers 4,110,000, akiwa ameupload video 265 mpaka hivi sasa, na video zake huwa zinakimbiza kweli kweli. Video ya muziki ambayo ameupload miezi miwili iliyopita hivi sasa ina viewers milioni 40. Bwana, so huyu naye ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka huko India ambaye ana vipaji tofauti tofauti, yani ni msanii lakini pia huku ni mwigizaji, producer na mambo mengine ambayo anajihusisha nayo. So kwa hivi sasa tutegemee hii ladha ya muziki kutoka India, kutoka pia kwa Diamond Platnumz katika muziki wetu wa Bongofleva. Japo Diamond ameshirikishwa, lakini ngoma hii itaingia katika listi ya ngoma za Bongofleva zenye mahadhi ya Kihindi pure kabisa, original. So tukae mkao wa kula. Na kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe kupitia Instagram yake hii leo ametuweka wazi kabisa na kutujulisha tarehe rasmi ya kuachia kolabo hiyo kwamba ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu. So tukae mkao wa kula bwana. Hata cover ya hiyo ngoma tayari imekwisha tengenezwa na imekwisha toka, ndo kama hii hapa unayoiona. Yeah, hii ni cover OG kabisa ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram.
Yao. So mambo ndo yapo hivyo bwana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku.